Luke 24:25 to 27.
Luka 24 mstari wa 25, akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote walioyasema manabii.
Yote waliosema. So kuna mambo manabii wa Mungu walifanya nini?
Manabii.
Walisema. Ehe.
Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya
So manabii walizungumza kuhusu nini? Mateso ya Kristo. Ehe.
na kuingia katika utukufu wake?
Yes.
Kaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomuhusu yeye mwenyewe.
So tunaona Yesu anasema manabii walitabiri mambo yaliyomuhusu yeye mwenyewe. Hivyo tunaona manabii walifufiwa na Roho. Manabii walifufiwa na Roho, walipredict, walifufiwa, walisema chini ya ushawishi wa Roho Mtakatifu. Kuhusu nini? Mateso ya Kristo, kufa, kuzikwa na kufufuka kwake pamoja na kutukuzwa kwake. Walifufiwa na Roho. So walifufiwa na Roho kuweza kutabiri. Manabii wa Agano la Kale walifufiwa na Roho kuweza kutabiri kuhusiana na kazi ya ukombozi. Walifufiwa na Roho kuweza kutabiri kuhusiana na mambo ya ukombozi ama kuhusiana na kazi ya ukombozi, ukombozi wa Kristo ambao walifufiwa na Roho kuweza kutabiri kuhusiana na kazi ya ukombozi wa Kristo ambao ilikuwa ni ya baadaye. Walizungumza kitu cha baadaye, kitu ambacho kilikuwa kitakuja baadaye. So manake kulikuwa na kitu cha baadaye ambacho kilikuwa kitatokea. Kulikuwa na kitu cha baadaye ambacho kilikuwa kitatokea. Ndio sababu manabii wa Agano la Kale pia walitabiri si tu kazi ya ukombozi, walikuwa wanatabiri pia na mambo mengine. Glory to God. Walikuwa wanatabiri pia hata kuachiliwa kwa wana wa Israeli, mmekaa huku wakati walikuwa wakati wa Babeli. Unakumbuka kuna wakati anaitwa Danieli alisoma vitabu vya Yeremia na akagundua kila ambacho Mungu alikuwa atawarejesha, atawatoa huko baada ya miaka 70, sio watu watu. So walizungumza mambo mengi sana. Glory to God. Manabii wa Agano la Kale walizungumza kuhusu kiumbe kipya. Glory to God. Glory to God. Manabii wa Agano walizungumza pia kulingana na hatari ambazo zilikuwa zitakuja kulipata taifa la Israeli. Si kama tuko pamoja? Glory to God. Waliwaonyesha kwamba kuna hatari zinakuja. Kuna mambo yatakuja kwenye taifa. Msipofanya hivi, msipofanya hivi, hatari inakuja mbele yenu. So manabii wa Agano la Kale walizungumza mambo ya baadaye katika taifa la Israeli. Unakumbuka hata kuna nabii fulani anaitwa nabii, kuna nabii fulani alikuwa anaitwa nabii fulani aliambia mfalme Ahabu, alikuwa mfalme Ahabu alikuwa anaenda vita. Mfalme yupi alikuwa aende vita, akaita manabii wake wakatabiri kwamba aenda utashinda. So akaita nabii wa Mungu akamwambia, we nenda. Lakini akasema hapana, umenitanganya hapo, wewe sema tu kweli, nitakuelewanga wewe. Akasema sasa wacha niseme ukweli. Niliona Waisraeli wametawanyika, wanakaa kama hawana mchungaji, na ukienda utarudi. So dakika alipoenda alikufia kula. Wakati ambapo alikuwa anapigwa kofi na Mika. Anamwambia alikuwa anaitwa Nabii Mika, alipigwa kofi na watu the other side. Kapigwa kofi. Mmoja anamuuliza, Roho wa Mungu ametokaje kwako akakuja? Ametokaje kwangu akaja kwako kusema na wewe? Glory to God. So pia walikuwa wanapeana hatari na kuonyesha mambo ambayo yako mbele kwamba watu watahadhari. Isaya alimwambiaje mfalme Hezekia? Hakika utafanya nini? Utakufa. So nabii pia anaweza kuambia utakufa hakika. So mfalme Hezekia akafanya nini? Akatubu. Akabadilisha mtizamo. Alafu nabii akarudi akamwambia hivi ndivyo kutakuwa. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So mtu akikwambia utakufa, eh? Ali? Walitabiri watoto na majina. Pigeni mati makofi. Maana kuna vitu nabii anaweza fanya zaidi. Anaweza akafanya vitu zaidi. Akwambia mama utapata mtoto wa kiume na jina lake litakuwa jina fulani. Glory to God. So manabii wa Agano la Kale walifanya kazi kubwa sana By the way, they did it. Wanahitaji pongezi. Kumbuka hao roho hakukaa ndani yao, ni roho kuwafufia tu, anakuja na hakai na wao permanent ndani yao. Lakini walijaribu. Na pia wakati ule unajua pia kulikuwa na manabii wa uongo. Pia walikuweko. Lakini manabii wetu wa leo wa kweli, wengi wa kweli ambao wana roho wa Mungu ndani yao, wakati mwingine huwa wanafanya mambo ya ajabu kidogo. So ukilinganisha na manabii wa Agano la Kale, manabii wa Agano la Kale, by the way, they tried, licha ya kuwa hakuwa na roho ndani yao. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So unajua anyway, manabii kuna wale wana tumbo, waweka tumbo mbele, tabiri kwa ajili ya tumbo, lakini si nabii wa shetani, ana roho wa Mungu amefufiwa kabisa. Lakini anatabiri kwa misingi ya kufanya nini? Pia kushiba. Glory to God. Ambayo si sawa kabisa. Hallelujah. So walitabiri kuhusiana na kazi ya ukombozi wa Kristo ambao ulikuwa utatokea baadaye. Hivyo tunaposema nabii nini? Tunaposoma nabii za manabii, tunaposoma nabii za manabii, tunaposoma nabii za manabii, nabii za manabii wa Agano la Kale, tunaona unabii ambao ulizungumzwa ama unazungumzia, tunaona unabii ambao unazungumzia ahadi ya Mungu. Tukisoma nabii za manabii wa Agano la Kale, tunaona unabii ambao unazungumzia ahadi ya Mungu, kile ambacho atafanya, kile ambacho Mungu atafanya ndani ya Yesu Kristo. They tried. Wanahitaji pongezi. Glory to God. Wangapi wanajua Ibrahimu alikuwa nabii? Kama hujui usiinue mkono tafadhali. Wangapi wanajua Ibrahimu? Usiinue tu kwa sababu Joshua alituambia wakati mwingine unaambiwa mambo ya wokovu unasema ya niko ndani ya Yesu Kristo. Aelezea kivipi? Unasema unajua. Na akasema nilimnukuu, by the way wanapenda kufuata watu vizuri. Na akasema by the way si vibaya pia kusema kwamba hujui, lakini unafaa ujitahidi pia ufanye nini? Ujue. Haleluya. Sasa ngapi unajua kabisa bila tu unatembea unajua Ibrahimu alikuwa nabii? Ni wangapi? Nataka kuhesabu. 1 2 3 4. Good. Wangapi wameishi wakijua kwamba Danieli alikuwa nabii? Ni wangapi? Sawa basi, acha tuache basi. So hao wamefanya kazi nzuri. Hallelujah. Glory to God. Wapongezwe sana manabii wa Agano la Kale. Bwana Yesu asifiwe. Akina nabii Ezekieli. Ezekieli alitabiria mifupa. Aliambiwa atabiria mifupa mikavu. By the way, wakati mwingine ukitaka kugain ujasiri, jifunze hao manabii. Jifunzanga hao manabii. They did it. By the way, walifanya mambo ya ajabu sana. Wakati mwingine pia walikuwa wanakosea ufunuo. Wanafanya tofauti kidogo. Unajua wakati mwingine ufunuo umekuja, unajua kuna yule alitembea hata uji uji hivi. Mwingine akatembea hana viatu. So walikuwa wanajaribu, walikuwa na present the message, lakini wanaona njia pekee ya kuwasilisha ujumbe ni Ezekieli anaambiwa nakutuma, lakini nakutuma kwa watu wa shingo ngumu. Mungu aliconfess kwamba ni wa shingo ngumu by the way. So utakuwa mpaka uwe wasimu. Wakati vitu wasimu wasimu, kwa sababu ni watu wa kutoelewa na kutokuamini. Ujue, by the way, msifurahie siku moja pastor akuja hapa nimetoa viatu. Ujue naweza toa viatu na socks, nifanye kitu prophetically na nikuja hapa mbele. So wale wa rohoni wataelewa hii dalili na kila ambacho mtumishi amefanya. Maanake kuna ujumbe unakuja wapi? Kwetu. Glory to God. Watufai kufika kule. Ndio mtu atembee uji, ndio asilishe ujumbe. Ndio sababu kuna mwimbaji anaitwa Esau, Anointing Esau. Ana wimbo amecheza na Taiba.
Aiba, na ni mtu mkubwa sana, anointing ya sawa. Amecheza na wamecheza kukatika kweli. Sasa alipokuwa akiulizwa umefanya kitendo kibaya nini? Akasema watu hawataki, wakati mwingine watu kwa sababu hawataki kuconcentrate na ujumbe, inabidi ufanye nini? Watu tusifikie kule. Mtu afanye vituko vituko ndio tumuelewe. Ndio sababu hata injili zikihubiriwa kwa makruseti, unaona wanaweka vijana, kizazi cha sasa Gen Z. Wanafanya fanya hivi. Wanafanya fanya vituko vituko. Ati sasa unajua hiyo ina ati watu ndio by the way, wakifanya hivyo unaona watu wana pay attention. Watu wanajaa. Lakini wakati injili itaanza kuhubiriwa ni mmoja mmoja wanaenda. Injili haihitaji hivyo sarakasi ili watu wapate kuisikia injili. Glory to God. Hubiri injili vile ilivyo. Hallelujah. Injili ina uwezo wa kujitetea. Asikia asikia, akatae akataa, akatae. Glory to God. Sasa tukianza crusade zetu hatutaki vitu kwa vituko. Hatutaka vituko vituko ati ndio watu wa pay attention. Unakuta watu wanafanya vituko, masaa watu wanatoka kazini hivyo hivyo, alafu ikifika saa 1 ndio mhubiri anapewa ubiri. Sasa atahubiri masaa mangapi? Dakika 10. Watu waondoke waende. Maajabu haya. Hallelujah. Hallelujah. So hata katika nyaraka tuna mambo yale yale. Katika nyaraka pia kuna mambo yale yale. Hebu mtu anisomee Romans chapter 1 verse 1 verse 2 kwa haraka kidogo please.
Warumi 1:1. Paulo mtumwa wa Kristo Yesu, aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa aihubiri injili ya Mungu. Mstari wa pili.
Na kuteuliwa hubiri nini?
Injili ya Mungu.
So kama vile manabii walitengwa kuwa watakatifu kuhubiri injili ya Mungu, hata Paulo anasema nimeitiwa hiyo. Soma namba 4.
Mstari wa 4. Nasema na kudhihirishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho ya utakatifu, ufufuo wa wafu, Yesu Kristo Bwana wetu. Mstari wa 5.
Soma hebu soma Romans chapter 1 verse 2 mpaka verse 3.
Mstari wa 2, ambayo Mungu amekwisha kuiahidi kwa kinywa cha manabii wake
So injili ni Mungu aliahidi ama Mungu alizungumza neno lake kwa manabii. Haleluya. Ilihubiriwa kama ahadi. Ehe.
katika maandiko matakatifu.
Maandiko matakatifu tulisema ni maandiko gani? Malakai nini? Malakai mpaka Mwanzo.
Mwanzo tu Malaki.
Malakai mpaka Mwanzo. Basi sasa kama nimekosea. Maandiko ya matakatifu ni Malakai mpaka Mwanzo na ni Mwanzo mpaka Malakai. Si ndio? Maana si wakati unasoma unafaa uambahamba. Unaanza unasoma huku unasoma vitabu vyote kwa pamoja. Wakati mwingine unamsikia Malakai anasema nini Pale nilikuwa nikijifunza, wakati nilikuwa najifunza Musa ndio mwandishi wa kwanza kuandika vitabu. So wakati Yoshua anachukua Biblia ya Yoshua ilikuwa na vitabu vingapi? Inua mkono wako juu. Wakati Joshua amechukulia pale, Biblia yake ilikuwa na vitabu vingapi? Usiseme lakini inua tu mkono. Haya. Ehe, very good. Mikono imeongezeka. Ehe, good. Haya, wakati waamuzi walichukulia pale kuamua wana wa Israeli, walitumia Biblia ngapi? Yenye ilikuwa na vitabu vingapi yani? Vitabu wenye walitumia ni vingapi? Yeah, kama unajua ya Yoshua, so hata hizo. Yes. Niache wasiseme, tuachie tu pale. Bale, kwenye Biblia hakuna mtu alitoa vitu hewani. Mafunzo ya Biblia unaona nabii fulani alitegemea vitabu vya Musa mpaka kwenye nabii aliyeishia kwake. Haleluya. Alikuwa anajifunza. So Yoshua akikuja alikuwa na vitabu vingapi? Semeni kwa sauti, vitano. Imekaa sawa? Wale walikuwa wanajiuliza maswali. So Yoshua alitegemea vitabu vya nani? So misamiati, misemo, mambo yote yaliyomo ndani Ametoa kwa Musa. So Joshua ni kopi ya nani? Yesu hata anapokuja alitegemea vitabu vya Musa mpaka na manabii mpaka na Zaburi yote. Yesu hakutoa misemo na misamiati nje. Alitegemea mpaka na mitume. So ni vizuri tunapojifunza kufanya nini? Kwenda na ile pattern. Glory to God. Glory to God. So malizia kwenye nilikuwa nimesema please.
Mstari wa 3, yaani habari za mwanawe.
So manabii walizungumza kwa kuhusu habari za mwanae. Habari za mwanae.
Aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili.
Yes. Injili. Walizungumza kwa habari za mwanae ni injili. Kutokea kufa, yani mateso, kuzikwa na kufufuka kwake. Hallelujah. Hebu 16:25 soma 16:25, Romans 16:25. Si kama ni hiyo lakini soma nisikie.
Warumi 16 mstari wa 25. Nasema sasa na atukuzwe yeye awezaye kuwafanya imara sawasawa na injili yangu na kwa kuhubiriwa kwake Yesu Kristo sawasawa na ufufuo wa ile siri iliyositirika tangu zamani za milele.
Glory to God. So maneno waliosema manabii yaliandikwa, walikuwa wanazungumza mateso ya Kristo na utukufu utakaofuata. Hallelujah. First Peter chapter 1 10 to 12. Tukimbia kidogo tafadhali, sina muda hapa.
Pia Romans ingeunganishwa 26.
Nafikiria 1:26.
25 26.
Yeah. Sio yeah, silikwambia so hebu soma 16 alafu soma 20. Huh?
16, amesoma 25, asome 26.
Yes. What, which first in Roman?
Romans 16.
Oh, Romans 16:26. Soma 20, so umesoma 25, ongeza na 26.
Inasema ikadhihirishwa wakati huu kwa maandiko ya manabii,
Oh, kwa maandiko ya manabii.
ikajulikana na mataifa yote kama alivyoamuru Mungu wa milele ili waitii imani.
Oh. Oh. Hallelujah. Glory to God. Manabii. First Peter 1:10 to 12. Kwa haraka kidogo, muda umetukimbisha.
Waraka wa kwanza wa Petro 1 mstari wa 10. Nasema katika habari ya wokovu huo manabii walitafuta tafuta
Manabii walitafuta, manabii wa Agano la Kale.
na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema
Walitabiri kwa habari za neema itakawafikia nini?
itakayowafikia ninyi.
Hebrews 1:1.
11 walifanya nini? Walitafuta.
Mstari wa 11 wakatafuta ni wakati
Usome mpaka 12.
nasema wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao,
Neno aliyokuwa ndani yao Matthew ameshatufundisha hapo nyuma kabisa kwamba si kwamba Roho alikuwa ndani yao. Glory to God. Inahitaji maelezo pale.
ambaye alitangulia kuyashuhudia mateso yatakayompata Kristo na utukufu utakaokuwako baada ya hayo.
Yes. Umeona chenye kasi ya manabii. Hebrews 1:1.
Waebrania 1:1. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu.
Hivyo tuelewe kwamba aliyekaliwa, tuelewe kwamba kila muamini aliyekaliwa na Roho ana uwezo wa kutabiri. Glory to God. Kila muamini ana uwezo wa kufanya nini? Kutabiri. Kila muamini ana uwezo wa kutabiri. Na ni unabii wa Yoeli ambao ulitimia katika ufufuo wa Kristo. Kulingana na unabii wa Yoeli ambao umetimizwa katika ufufuo wa Kristo, ni wazi kabisa kwamba kila muamini ana uwezo wa kutabiri. Maana alisema vijana wenu na binti zenu watatabiri. Hallelujah. Tuliona kwenye Acts chapter 2 verse 16 na verse 17. So kile kilifanyika katika Matendo ya Mitume 2:1 mpaka 5, kile ambacho kilifanyika katika Matendo ya Mitume 2:1 mpaka 5 ulikuwa ni utimilifu wa unabii wa Yoeli. Kila ambacho kilifanyika wakati wa Pentekoste, kile ambacho kimefanyika katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2:1 mpaka 5 ulikuwa ni utimilifu wa unabii wa Yoeli. Unabii na kutabiri sio haki ya wachache.
Unabii na kutabiri sio haki ya wachache, bali ni kwa ajili ya waamini wote. Mambo ya unabii na kutabiri si haki ya wachache, ni wote. Waamini wote wanaweza wakatabiri. Kutoa unabii ama kutabiri sio kipawa cha wachache, ni waamini wote. Hivyo katika ufufuo wa Kristo kila mwamini anaweza kunena kwa lugha pamoja na kufasiri lugha. Haleluya. Kutoa unabii ama kutabiri sio kipawa cha wachache, ni waamini wote wanaweza kutabiri na wanaweza wakatabiri ama wakatoa unabii. Hivyo katika ufufuo wa Kristo kila mwamini anaweza kunena kwa lugha pamoja na kufasiri lugha. Katika ufufuo wa Kristo kila mwamini anaweza kunena kwa lugha na anaweza kutoa fasiri ya lugha. Haleluya. Glory to God. 1 Corinthians chapter 14. Andika 1 Corinthians chapter 14 number 5. Soma 26. Anza soma kwa haraka haraka. Fungua tu pale utusomee. 1 Corinthians 14 5 26, soma 5, shuka usome 26, shuka usome 24 na usome 31.
Mstari wa 5, nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha, lakini zaidi sana mpate kuhutubu.
So unaona nyinyi nyote. Neno kutubu, kutoa unabii. 26.
Mstari wa 26 nasema, basi ndugu, imekuwaje mkutanapo pamoja, kila mmoja ana zaburi, ana fundisho, ana ufunuo, ana lugha, ana tafsiri.
Unaona kila mwamini anaweza kunena kwa lugha, pia anaweza kufanya nini? Kufasiri. 24, 24. Tumesoma 26 na 24 inasemaje?
Lakini wote wakihutubu,
Wote wakifanya nini? Maanake wote wakitoa unabii, achia tu pale 31.
Mstari wa 31, kwa maana ninyi nyote mwaweza kuhutubu.
Achia tu pale. Sina nafikiri hizo vibaya zimekonfirmia kila mwamini anaweza kufanya nini? Kuhutubu ni kuprofesai. Kuprofesai ni imetokana na kunena kwa lugha na pamoja na kufasiri kwa lugha. So Paulo aliweka msisitizo na neno kuhutubu. Yaani ametumia sana neno kuhutubu, maanake kutabiri. Haleluya. Ametumia sana neno kuhutubu, maanake ni kutabiri. So swala hapa anasema ni wote. Ni wote wapate kuhutubu, ni wote wapate kutoa fasiri ya lugha, ni wote wapate kutoa unabii. Glory to God. So kwa kuona hivyo ni kwamba kila mwamini anaweza kutoa nini? Unabii. Glory to God. Na kuona, kumbukeni swali letu subtopic, asipokuwepo mwenye kufasiri. So tunaona kwamba kila mwamini anaweza kufanya nini? Kufasiri. So anaposema asipokuwepo mwenye kufasiri, lengo la Paulo halikuwa anamaanisha kwamba aliyenena kwa lugha na achukue majukumu ya kufasiri lugha yake. Haleluya. Glory to God. Maana tunajaribu kuona confirmation nyingi kwamba kila mwamini anaweza kufasiri. So haina maana anaposema asipokuwepo mwenye kufasiri ati kwamba hasa kanisani kwa wote hakuna mtu anaweza fasiri. No, we can do it. Lakini anataka, lengo lake ilikuwa anayenena aende zaidi na fasiri alichokinena. Glory to God. Si kunena alafu ngoje mwingine akufasirie. Anaweza kufasiri, lakini Paul anafundisha nena na ufasiri. Glory to God. Hawa watu watakuwa wafifu hapa. Wafifu. Ananena alafu yeye anangojea tu atafsiriwe. Usianze maneno yako hapa. Hello. So hivyo ni kwamba kila mwamini anaweza kutoa unabii ama kutabiri, kwa sababu utofauti wa karama zote unakaa ndani yake, ndani ya mwamini. Haleluya. Zile karama zote zinakaa ndani ya mwamini na zinafanya kazi ndani yake na kwa kila mwamini. Na kwa kila mwamini. Utaandika 1 Corinthians chapter 14 4 to 5. Unaweza kutusomea kwa haraka? 1 Corinthians 14 4 to 5.
Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 4. Nasema yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali ahutubuye hulijenga kanisa. Mstari wa 5, nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha, lakini zaidi sana mpate kuhutubu. Maana yeye ahutubuye ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha.
So Paulo anafundisha kwamba namna ya kufanya unabii katika kanisa ni lugha pamoja na fasiri. Are we together? Are we together you people? Tuko kwenye nyumba? Paulo anafundisha kwamba namna ya kufanya nini? Unabii katika kanisa Ni lugha pamoja na fasiri. Anasema hivyo ni vyema. Ukifanya hivyo umefanya vyema. Unapokuwa umefasiri lugha yako, unapokuwa umefasiri lugha yako ama umefasiri ndimi uliyoinena, unakuwa umetoa unabii. Glory to God. 1 Corinthians chapter 14 verse 6.
Mstari wa 6. Nasema ila sasa ndugu, nikija kwenu na kunena kwa lugha, tawafaidia nini? Sipokuwa nasema nanyi kwa njia ya ufufuo, ya ufunuo, au kwa njia ya elimu, au kwa njia ya hotuba, au kwa njia ya fundisho.
Kimsingi Paulo anasema Paulo kimsingi anasema kuzungumza ndimi ama lugha ni siri. Ni siri. Unanena maneno ya siri. Sasa kusema kwa ufunuo ni kuweka vitu wazi. Yaani watu wanapoanza kuelewa unachosema kwa lugha, huu ndio unaitwa ni unabii. Kwanza kufunua, kwanza kuelezea, kwanza kufasiri, huo ndio unaitwa unabii. Ni kusema kwa lugha pamoja na fasiri ya lugha inaitwa unabii. Unapofasiri lugha tunakuwa tumeleta ufunuo. Tunapokuwa tunafasiri lugha tunakuwa tumeleta ufunuo, tunakuwa tumeleta fundisho. Haleluya. Pia kuna neno hotuba. Neno hotuba pale. Si kuna neno hotuba umelisoma? Ni neno gani kwa KJV? Ha? Neno hotuba ni neno gani? King James imetumia neno gani? Prophecy. Haleluya. So unaona ukiangalia neno hotuba kwa lugha, kwa kufasiri kwa lugha yetu ya sasa unaweza kosea. Lakini ukitumia KJV unaona neno hotuba pale neno nini? To prophesy. Glory. Hivyo yale maneno ufunuo, elimu, hotuba au fundisho, Paulo anamaanisha kunena kwa lugha pamoja na fasiri ya lugha kwa undani kabisa. Kila muamini anaweza manake yani hivi vitu amevitaja, ufunuo, elimu, hotuba, fundisho, inamaanisha vinasalishwa kwa kunena kwa lugha pamoja na kufasiri. Haleluya. Ni kunena kwa lugha pamoja na kufasiri itasaa ufunuo, itasaa ile hotuba, itasaa nini? Elimu, hivyo hivyo. So kwa undani kabisa kila mwamini anaweza kunena kwa lugha, yani anaweza kusema katika ufunuo, yani kutoa unabii. Haleluya. Anaweza kusema katika ufunuo, yani kutoa unabii. Hii ndio sababu Paulo anapofundisha somo la kunena kwa lugha pamoja na kufasiri, anasema nataka wote, sio wachache, nataka wote, nataka wote mnene kwa lugha, nataka wote mnene kwa lugha, zaidi sana mpate kuhutubu. Glory to God. Glory to God. Nafikiri tumeona confirmation ya 1 Corinthians chapter 14 verse 5, verse 24, verse 26 na verse 31. So kimsingi na kwa usalama kabisa, kipawa cha kutoa unabii au cha unabii, yani lugha na fasiri zake, kiko katika utendaji ndani, kiko ndani ya utendaji ndani na kupitia waamini, ili kwamba kanisa lipate kujengwa. So kipawa cha kunena kwa lugha, kufasiri lugha, kusalisha unabii, manake kiko ndani ya kila mwamini ili kwamba kanisa lipate kujengwa. So kwa nini Mungu aliweka kunena kwa lugha? Alitupa kunena kwa lugha. Kwa nini alitupa kunena kwa lugha? Kwa nini alitupa kufasiri lugha? Ni ili kanisa lipate kujengwa. Hallelujah. Glory to God. Glory to God. So Paulo anaonyesha kwamba makusudi ya yeye kuandika 1 Corinthians chapter 14 yote ni ili kanisa lipate kufanya nini? Kunena kwa lugha pamoja na kufasiri lugha, ili kanisa lipate kujengwa. So malengo ya Paulo kuandika 1 Corinthians chapter 14 yote ni ili kanisa lipate kunena kwa lugha pamoja na kufasiri, ili kanisa lipate kujengwa. Hallelujah. Glory to God. Glory to God. Glory to God. Andika pia Acts chapter 2 verse 1 mpaka verse 5. Tunaona kwamba waamini, nafikiri hiyo umesoma wakati wa Pentecost, Acts chapter 2 from verse 1. Waamini walijazwa Roho, wakanena kwa lugha na wakatabiri. Glory to God. So umeandika Matendo ya Mitume 2:1 mpaka 5. Waamini walijaa Roho wakafanya nini? Wakanena kwa lugha.
Wakatabiri, si ndio? Matendo ya Mitume 10, wakati wa Kornelio, waamini walijaa Roho, wakanena kwa lugha, wakafasiri. Glory to God. Matendo ya Mitume 19 kuanzia 1, waamini pia waliokewa mikono wakanena kwa lugha, wakafasiri lugha, wakazalisha unabii. Glory to God. So tunaona wanafunzi walinena kwa lugha pamoja na kutabiri. Tuko pamoja? Waamini walinena nini? Kwa lugha pamoja na kufanya nini? Walinena kwa lugha pamoja na kutabiri. Walinena kwa lugha na wakatabiri, wakafasiri. Glory to God. Yaani fasiri ya lugha. Kutabiri ni fasiri ya lugha. So wote walinena kwa lugha na kutabiri. Walifanya hivyo katika kusanyiko. Walifanya hivyo katika makusanyiko. Hakuna mahali Paulo anafundisha kwamba mtu mmoja peke yake alikaa mahali akanena kwa lugha na akafasiri lugha yake. No. Hana. Ukisikia Paulo anazungumzia kufasiri lugha ni katikati ya kusanyiko. Ukiwa katikati ya kusanyiko, ukinena kwa lugha wakati kusanyiko limetulia, unahitaji kwenda zaidi upate kufasiri. Glory to God. Glory to God. Ili kanisa lipate kujengwa. Lakini ukiwa peke yako ukinena kwa lugha hauhitaji kufasiri, kwa sababu kunena kwa lugha peke yake tu kwa tayari unajijenga wewe mwenyewe. Hallelujah. Glory to God. So mfasiri ya lugha imetokea ili kanisa lipate kujengwa. Na wewe ukinena peke yako tayari unajijenga katika hiyo lugha yako. Hallelujah. Glory to God. So ukiangalia neno kujengwa lilivyotumika katika 1 Corinthians chapter 14, ukisoma 1 Corinthians chapter 14 verse 3, verse 5, verse 12, verse 17 na verse 26. Ukiangalia neno kujengwa lilivyotumika katika 1 Corinthians chapter 14, 3, 5, 12, 17, 26, liko katika kujenga waamini wenzio. Liko katika kujenga waamini wenzio wapate kujengwa. Haleluya. Na limetumika mara moja tu kwa ajili ya kujenga, kujijenga mwenyewe. Hizi verses nimekutajia limetumika mara moja kwa ajili ya kujijenga mwenyewe, lakini mara nyingi limetumika kwa ajili ya kuwajenga wengine. Glory to God. Glory to God. So msisitizo wa Paulo ulikuwa ni wakati waamini wamekuja pamoja ndio wanahitaji nini? Fasiri. Tuko pamoja? Oi, tuko kwenye jengo hili lenye limepangwa vizuri, lina milango miwili. Wewe unaona milango miwili ama mmoja? Oi, tuko hapa kwenye mtu amekaa karibu na keyboard wa kiume. So tuko hapa. Kama umuoni baraka huko hapa. Tunamalizia. So msisitizo wa Paulo ulikuwa wakati waamini